Mwache kwenda kila mahali mna discuss Raila, kila mahali badala mdiscuss uchumi mna discuss Raila na kununua wabunge. Na mimi nataka niambie Raila, hii mambo ya Ruto aliitisha mazungumzo, usiallow kwenda kwa parliament. Huyu mtu amenunua parliament mzima, tunaongea nje. Kama sio hivyo, Gachagua alisema barabara haijaisha, na kweli barabara haijaisha, barabara iko, na sisi tutarudi kwa barabara na tutafundisha Gachagua tabia na tutafundisha Ruto tabia. Na mimi nashukuru wafanyakazi. Nasikia Monday kuna mgomo ya wadaktari, Tuesday walimu, hiyo wiki ingine sijui nani sisi, hiyo wiki ingine, na sasa ni Azimio versus Ruto mandamano.
Hivyo hivyo iendelee hivyo. Hivyo.
Sasa hiyo wiki ingine polisi na watu wa Azimio. Sasa hii serikali, hii kampuni ya Rigathi Gachagua, sisi kama watu wa Azimio tumeshaiangusha chini punguru. Na sasa mimi nauliza Rigathi Gachagua, Gachagua, kazi yako si kukuja kusema serikali haina pesa. Wewe ujielewi, wewe sio deputy president, wewe bado uko MP. Wewe hata afadhali, unajua Rigathi Gachagua ako na ile akili ya DO yenye alikuwa anaingia na bakole anasema nataka kuku 100 zinakuja. Sasa anafikiria akiwa hapo ata address tu watu venye anataka. Bwana, Kenya si watoto wako bwana. Kenya ni kubwa, Rigathi Gachagua. Na mimi nataka niseme hivi, mimi kama Nuru Maloba Okanga niliapa na nikaswear ya kwamba Raila Amolo Odinga nilimtambua kama president, na hata mkinifatafata na hizo ma V8 nyinyi mni.
Wewe.
Sasa mimi nauliza aje? Mimi nauliza aje nikimalizia, mtu kama Okanga innocent mwenye anatetea tu mwananchi, ati Ruto anatengeneza DCI. Ruto anachukua jina yangu anaweka Facebook, ati Okanga atafutwe. Sasa Ruto wewe surely, yaani unajua vitu zenye Ruto unafanya za kushangaza Wakenya. Unatafuta Okanga standard 3 dropout na umeweka kwa social media Kenya mzima mpaka tuko ati Okanga anatafutwa na magari 8. Hiyo energy unawestia kwa DCI, hiyo pesa unawestia ya mafuta, chukua hiyo pesa weka kwa unga ishuke chini. Wacha kutafuta Okanga mwenye hata hana panga kwa nyumba. Okanga anatembea tu na kiatu na katishati moja, hata kwao hana barabara ya kuingia kwao. Wewe unaacha Raila Amolo Odinga, kinara wa Azimio mwenyewe, Simba Marara, unaanza kutisha watu wadogo wadogo. Lakini mimi nataka nishukuru Raila Amolo Odinga, the people president. Sasa Raila Amolo Odinga ndio hustle ya real. Raila Amolo Odinga kukaa chini Friday, nilishikwa Friday. Raila akakaa chini akasema mimi nataka niaibishe Ruto, ata akatumia Nuru Okanga, Danson Omari. Hey, saa zile Matiang'i anapigia Danson Omari ati kesi yangu ni Tuesday, mimi nampigia kesi yangu ni Wednesday. Tukutane wapi Danson Omari? Na Omari aliongea Kizungu mpaka DCI wakabaki kwa koti wameshangaa. Hawaelewi pia Kizungu. Hao watu hawakuwa wanaelewa Kizungu. Wao DCI 8 wamekuja kwa koti kuangalia Okanga. Na kesi yangu inafanywa NTV live. Namalizia kuambia Raila Amolo Odinga, mimi baba alinipea barua nikasaini ya kwenda leave ya maandamano, na venye nimerudi asubuhi kesho ninarudishia baba barua, ana sign ya kwamba jeshi ameingia kwa kambi. Sio ni sheria? Si sheria maaskari wanaendanga leave, si wakirudi anapelekea mkubwa wao barua, ana sign kuonyesha ako kazi. Sasa mimi kesho naenda kuambia Raila Amolo Odinga ile barua ulinipea ndio hii, nimerudi baba, niko kwa kambi. Monday, kwa sababu hao watu wameonyesha kiburi. Si mlisema 200 million zilipotea within 5 minutes ama 5 hours. Sasa Monday naambia baba Raila Amolo Odinga, Maandamano ni kuanzia Monday to Sunday. Hata wale wakinole pita wapate sadaka. Tunaandamana mpaka kwa kanisa, na tukikupata wewe ni muumini huko kwa kanisa, tutakupiga viboko utoke nje. Hatuwezi kufa njaa. Ati Ruto ako kwa kanisa. Juzi nimemwona Mombasa na kanzu. Gachagua ameshika hivi mikono ni kama amepigwa misumari. Waislamu hawashikangi hivi mikono. Waislamu wanaweka hivi mikono. Rigathi Gachagua, wacha kuwa fala Rigathi Gachagua bwana, wacha kuwa na Waislamu. Ruto anaswali akiangalia watu bwana. Muislamu akipiga chini kichwa anapiga chini bila kuangalia nyuma. Ruto anapiga chini kichwa anafanya hivi. Kwani Ruto alikuwa anafikiria anaibiwa? Mimi na Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua akiwa kwa kanzu na anakaa sura mbaya bwana. Ai, yaani Rigathi Gachagua aliact tu huyo, hawa wanaitwanga aje hawa watu wanafanya drama. Hawa comedian. Rigathi Gachagua ni kama comedian. Alikaa tu hiyo siku comedian. Ako kwa kanzu afai, anaweka chini kichwa afai, anasimama afai. Kwa hivyo mimi nataka kusema mimi kama NURU Maloba Okanga nimekuwa nyumbani na watu wengi wakasema nimebaiwa. Mimi si mtu wa kununuliwa, nimerudi na tutapambana. Asanteni sana.
Wewe.